Losing 3,000 people is equivalent to losing all members of the National Assembly every month, 10 times over.
Matamshi yanayoashiria uzito wa athari za kupuuza sheria za barabarani. Na sasa
Those corporates ambao wanajifanya, sababu saa yote tunaingilia watu ya matatu, hatuingilii watu ambao wanafanya kazi ambao tunaita corporates, wawache kuwa mercenaries. Mercenaries, watu ambao wanahujumu kazi ya serikali wakijifanya kuwa wanasaidia serikali kukuza uchumi, waanze kuwajibika.
Lakini hata wizara husika inapojitia makali. Saa 12 leo asubuhi, ajali nyingine katika barabara ya Kadongo kuelekea Mawego. Watu 6 waliripotiwa kufariki baada ya lori lililokuwa likisafirisha mchanga kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa eneo la Oyugis. Idadi kubwa waliofariki ikiwa ni wanawake waliokuwa wameabiri lori hilo, wanne wakiponea tundu la sindano kwa kupata majeraha.
The road was too slippery for him to control the vehicle.
Watusaidia kuunda hii barabara. Political leaders wa came together watusaidie kutengeneza hii barabara.
Miili ya wanne hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Oyugi Matara. Katika ajali nyingine kaunti ya Meru, watu 6 wakifariki akiwemo mtoto wa miaka 8. Ajali hiyo ikihusisha matatu na lori zilizogongana eneo la Mara Bridge.
Hasa madrivers wote au wa baiskeli au wa pikipiki au matatu au lori wawe na heshima na barabara na watu wale wengine wanatumia barabara.
Madereva pamoja na watumiaji barabara wametakiwa kuwa waangalifu msimu huu, kwani polepole za kobe zilimfikisha mbali na salama. Zaidi ya watu 3,000 wamefariki kwenye ajali za barabarani tangu mwezi Januari mwaka huu hadi sasa, idadi ambayo huenda ikaongezeka iwapo matamshi badala ya vitendo yataendelea kwa ibada kila mara ajali inapotokea. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.